Wa mambo ya kale unapoitaja Zanzibar, wao huangalia miji ya kale zaidi katika visiwa hivyo ikiwemo Unguja Ukuu, Kizimkazi, Paje, lakini zaidi Tumbatu. Na kwa watu wa dini ya Kiislamu huitaja Tumbatu kuwa ni kisiwa cha Waislamu ambacho wakazi wake ni watu wenye kukamata dini barabara, huku kikipata mwanga mkali wa dini kutoka kwa Al-Alama Sheikh Shauri bin Haji Alshirazi. Ingawa kumbukumbu hazionyeshi kuwa kuna tarehe rasmi za uzawa wa alimu wetu huyu Sheikh Shauri bin Haji Mtumbatu, lakini vile vile inaonyesha kuwa alizaliwa katika miaka ya 1800 hivi. Safari ya kuelekea ualimu ilianza pale alipoondokea kusoma Quran akiwa mdogo huko kwa Tumbatu, na baadaye kusoma kwa Sheikh Abdurrahim alipokuwa kadhi wa Mkokotoni. Almarhum Sheikh Shauri Mtumbatu aliendelea kutafuta ilmu hadi pale palipokuwa penye majlisi kubwa ya maulamaa na elimu Ukutani mjini Zanzibar. Huko alipata ilmu ya kila fani ya dini ya Kiislamu, na mashekhe zake wakubwa walikuwa ni Sheikh Fadhil bin Ali maarufu Mbangwa, na aidha alipata fardhi ya ilmu kutoka kwa Sheikh Muhidin bin Sheikh Al-Kahtani. Nuru ya elimu ya Sheikh Shauri ilizidi kung'arishwa na mlolongo wa maulamaa wakiwemo Sheikh Abdurrahim bin Mahmud Al-Washil, Sheikh Abdallah bin Wazir, Sheikh Muhammad bin Salim, Sheikh Hassan Muhammad Jamal Lail na Sheikh Suleiman Hayat. Almarhum Sheikh Shauri bin Haj Mtumbatu hakuwa na choyo wala hiana kutoa ilmu aliyoipata, na amesomesha wanafunzi chekwa hususan wilaya zote za kaskazini Unguja pamoja na sehemu kubwa ya wilaya ya Kati. Miongoni mwa wanafunzi wake wakubwa ni mwanawe Sheikh Shadhil Shauri bin Haj, wengine ni Sheikh Haji bin Vuai aliyekunywa hasa ilmu na kufuata mwendo wa shekhe wake. Wengine ni Sheikh Haji Muhammad, Sheikh Suleiman bin Ali, Sheikh Ali bin Umar Shirazi pamoja na mkewe Mwanaalama aliyekuwa akisomesha darsa za wiani Mlandege. Mbali ya nuru ya ilmu aliyoiacha katika jamii ya Kiislamu, Sheikh Shauri Al-Shirazi ameacha urithi maarufu wa tarika ya Qadiria, jambo lililomfanya asisahulike huko kaskazini Unguja tokea wazee, vijana hadi watoto.
Za dunia na kiyama, za dunia na kiyama, za dunia na kiyama, we za dunia na kiyama, na banigi daima. Za dunia na kiyama, za dunia na kiyama, siyewe na kuikosa salama, we na kuikosa salama. Ana.
Almarhum Sheikh Shauri alipata ijaza ya tarika Al-Qadiria kutoka kwa mwanzilishi wa tarika hiyo Afrika Mashariki, Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Barawi, ambaye aliuawa kwa Somalia na kundi la waasi mwaka 1909. Tarikatul Qadiria ilianzishwa huko Baghdad na Sayyid Abdul Qadir Jailani mwaka 561 Hijria. Sheikh Shauri Mtumbatu alisambaza kwa hima yote tarika hiyo na mwishowe akaiongeza na kuita Kirama, ambayo ina vishindo vya kweli kweli katika kudhikiri kwake, tofauti na ya Sheikh Abdulaziz. Al-Alim Sheikh Shauri bin Haj Al-Shirazi alikuwa akiziendesha darasa zake kwa Tumbatu, baadaye Donge Mwanda na hali kadhalika Panga Maua, ambapo ndiyo ilikuwa maskani yake ya mwisho katika uhai wake.
Mwanachuoni wetu huyu alitikia wito wa Mola wetu na kufariki dunia mwezi 11 mfungo 6 mwaka 1331 Alhijra, sawa na tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 1913 miladia, na maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu walihudhuria maziko yake mbele ya msikiti mkuu wa Ijumaa Donge Panga Maua. Huyo ndiyo alimu wetu Sheikh Shauri bin Haji Alshirazi. Sisi twaomba tu kwa kusema talibul matluba sakuombawe rahimu, umpe yenye thawaba, uwo ukimkirimu, umwepusha na adhaba ya kaburi na jahannam. Kwa radhi yako karimu, iwe kun fayakun. Kalaki imetuvunga kubwa haikadiriki, ulimwengu watusonga, tubaidie na dhiki, pafunguke palofunga kabla ya kuhiliki. Kwa nguvu zako khalqi, iwe kun fayakun. Wabillahi tawfik.